Tuanze na kuangalia kwa ufupi dakika 45 za kipindi cha kwanza, Aidan, ambazo zilikuwa na changamoto kidogo, lakini pengine in general tu matokeo ambayo mpaka sasa Tanzania imeyapata 1-1, na ni mchezo ambao Tanzania yupo ugenini pengine, na tulizungumza hapa awali, ni mchezo ambao unamtaka Tanzania kupata matokeo ya kushinda ama sare kama itakuwa ngumu sana, na mabadiliko ambayo yamefanyika kiufundi, unaona kwa mchezo wa aina gani?
Kwa kutazama matokeo mpaka sasa tayari unaweza kusema Tanzania kwenye mikono yetu tuko nacho kile ambacho tulikuwa tunakihitaji tangu filimbi ya kwanza, kwa maana ya kwamba tulisema hii ni mechi ambayo tunakwenda kucheza huku kipaumbele kikiwa ni kuto kupoteza mchezo, sio kwa maana ya kama tutapata pointi tatu zote inakuwa ni mafanikio makubwa, lakini kama tunapata pointi moja pia bado tunakuwa hatuko nje sana ya lengo, kwa sababu hizi ni mechi ambazo unapokuwa away kama hivi, mara nyingi kipaumbele ni kuto kupoteza mchezo. So mpaka sasa hivi unaona ubao wa matokeo kwangu mimi naona bado huko upande wetu, kwa sababu hatujapoteza mchezo, ingawa tulipata fursa ya kuongoza mchezo dakika ya kwanza kabisa ya mchezo. George Mpole anatumia makosa binafsi ya golikipa wa Benin ambaye alishindwa kufanya kazi yake sawa sawa. Jaribio la kwanza la Simon Msuva linazaa mpira wa pili ambao bahati nzuri kwetu ni kwamba walinzi wa Benin amini wa Niger walichelewa kureact kwenda kufanya kuokoa ule mpira. George Mpole akaenda kuokota akafunga goli ambao litupa uongozi mapema kabisa kipindi cha kwanza, lakini baada ya hapo bahati mbaya kwetu ni kwamba wenyeji wetu Niger wakaweza kurejea mchezoni na kutupokonya kile ambacho tayari tulikuwa nacho tangu dakika ya kwanza ya mchezo. So mpaka sasa hivi kwa mujibu wa matokeo bado hatuko mbali sana kwa kutazama bao matokeo, lakini kwenye performance ya timu bado inakuwa ngumu pia kuweza kuzungumza kwa sababu hatujapata fursa ya kutazama mchezo kwa mapana yake sana.
Salama Ngayo, ni kwa nini imekuwa ngumu au imekuwa changamoto kulinda kile ambacho Tanzania ilikipata kupitia George Mpole dakika za mwanzo kabisa au dakika za awali, na pengine tumeona kimepelekea baadhi ya mabadiliko ikiwemo kuingia kutoka George Amini Mnoga kuingia Kibwana Shomari?
Yeah, of course ukitazama kwa mechi wakati inaanza kwenye hilo eneo la ulinzi wa kulia kulikuwa na changamoto kidogo kwa Haji Mnoga, ilikuwa inaonekana kama kuna uzito fulani kwenye kuipandisha timu, lakini pia kwenye mazingira ya kurudi kwenye kujilinda. Na ukitazama kwa watu ambao tumemfuatilia Haji Mnoga, anaonekana eneo ambalo anacheza ni mlinzi wa kati. Sasa ilizua maswali mengi pia hata kwenye mechi ambazo alicheza hapa dhidi ya kina Afrika ya Kati, kwa nini anacheza eneo la ulinzi wa kulia Yes, lakini leo pia mwalimu amemwanzisha katika hilo eneo.
Za kirafiki zile.
Yes, nilimuelewa mwalimu kwa nini Haji Mnoga na sio Bwana Shomari. Pengine ni kutokana na yale majeraha ambayo aliyapata kwa mechi ya Simba na Yanga ambayo aligongana na Kibu Denis. Kwa hiyo nilimuelewa na nimependa pia alifanya reaction ya haraka kwamba yes, Mnoga atakwenda nje kutokana na mechi kuonekana kuwa ngumu kwa upande wake, kutokana pia na mtu ambaye anakutana naye mara kwa mara, kwa maana Victorien Adebayor. Tunajua amekuwa na kasi sana, lakini pia amekuwa ujanja mwingi. Kwa hiyo ikamfanya kumuingiza mlinzi ambaye ni eneo lake la kiulinzi la asili ambalo anacheza, ambaye ni Kibwana Shomari. Kwa hiyo kuingia kwake unaona kidogo ukapunguza ama kuleta relief kwa upande wa kulia kwa upande wa Tanzania. Lakini namna gani ambavyo pia tumecheza ni ilikuwa nusu nusu, bado pia mechi iko wazi kwa sababu tunashambulia, wao pia wanakuja, na tumeshuhudia moja ya vitu ambavyo pengine vimekuwa tukivikosea ni kuwaacha wachezaji wa Niger kupiga mipira aidha kwenye box ama nje ya 18 kwenye ile mpira ambayo ni nusu nusu, kwamba mimi naweza kufikia na wewe pia unaweza kufikia. Hayo mazingira yanaweza kusababisha ugumu mkubwa sana. Nimemuona Aishi Manula akitengeneza mazingira kuzungumza mara kwa mara kwamba msiwaache au msifanye hivyo, inaweza kukuletea madhara. Kwa hiyo wametuonyesha pia Niger kama ni watu ambao wana uwezo wa kupiga. Yes, wamethibitisha hilo. Aina mpira ambao wamepiga dakika 45, zikiongoza dakika mbili, Adeba alipiga mpira ambao ukawa deflection ambayo ukaenda nje. Kwa hiyo tumepata kile ambacho tulikuwa tunakitarajia pengine kwamba mechi itakuwa hivi. Wakishindwa kutushambulia direct watakuja kwa njia ya mpira ya mbali. Yes, wametuonyesha. Tanzania tumeweza kuonyesha umakini pengine kwenye ulinzi na kufanya mechi kwa nusu nusu mpaka sasa hivi.
Aidan, kuna namna naona pengine kumekuwa na surprise na pengine hii pengine tunaweza tukamtazama mwalimu wa Niger, Jean Michel, kwa namna ambavyo wengi walitarajia kwamba Victorien Adebayor atakuja kucheza upande wa kulia ambao anacheza mara kadhaa, tumemshuhudia akicheza hivyo akiwa na Gendarmerie, na namna ambavyo
Daniel Sosa.
Yes, namna ambavyo ilikuwa ukijaribu kuangalia ni kama kume switch, yani ambavyo Kim Poulsen pengine alitarajia kwamba Victoria atacheza upande wa kulia wa Mohamed Hussein, imekuja imepinduka, amekuja kucheza upande wa Haji Mnoga, hali iliyopelekea pia Mnoga kupata kadi ya njano baada ya kumchezea hovyo mapema kabisa.
Yes.
Ukijaribu kuangalia ni kama kimbinu pengine alijua kwamba Kim Poulsen atakuja katika namna hii.
Yes, nafikiri hii ni ishara kwamba mwalimu wa Niger alifanya tafiti zake sawa sawa, especially kwa kutazama zile mechi za kirafiki ambazo ama mechi za mwisho za Tanzania kucheza. Kabla ya hii mechi, mechi zetu mbili za mwisho ilikuwa ni dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, dhidi ya Sudan. Na kwenye zile mechi mbili Haji Mnoga tulimshuhudia akicheza kama fullback wa kulia. Kwa hiyo inawezekana mwalimu wa Niger alifanya tafiti zake hasa hasa kwa kujikita zaidi kwenye mechi mbili za mwisho za Stars ambazo kwenye fullback ya kulia alicheza Haji Mnoga. Na ukimtazama Haji Mnoga, kwangu mimi ninapomtazama ni kama sio mchezaji ambaye ana fiti moja kwa moja kucheza kama fullback, ni kama mzito fulani, hata umbile lake pia halimfanyie kuwa mnyumbulifu zaidi. Kwa hiyo inawezekana hivyo mwalimu wa Niger aliliona kwa akaamua kumtoa Victorien Adebayor kutoka kwenye upande ambao tumezoea kumwona akishambulia upande wa kulia, kumleta kwenye upande wa kushoto ambao anajua Tanzania na hiyo inawezekana ni mara baada ya kuona hii starting lineup ya Tanzania, mara baada ya kuona yes, Tanzania wanaanza na Haji Mnoga. Kwa hiyo nimchukue huyu Victorien Adebayor nimpeleke kwenye ule upande ambao tayari anajua mtu ambaye atakuwa anacheza kule sio mnyumbulifu, ni mzito kidogo, na umeona matokeo yake mwanzoni kabisa tayari Haji Mnoga akawa ameonywa na mwamuzi kwa kadi ya njano. Baada ya pale tunamuona kocha wa Stars Kim Poulsen anaamua kumtoa Haji Mnoga. Kwa nafikiri hayo ni matokeo ya tafiti ya kina ambayo mwalimu wa Niger alifanya na kumuona, kumtazama Haji Mnoga, na mara baada ya kuona vile vikosi vilivyotoka akaona yes, huu ndio upande ambao ninaweza nikamweka Victorien Adebayor na pengine ukawa faida kwetu. Na umeshuhudia namna ambavyo Niger wamekuwa bora sana katika kutengeneza nafasi kwa ule muda mchache ambao tumeona mechi. Mashambulizi yao mengi kwa kiasi kikubwa yamehama kutoka kwenye upande ambao tulizoea kuona wakishambulia upande wa kulia, na leo hii mashambulizi yao mengi yanapitia upande wao kushoto ambao anacheza Victorien Adebayor, na ndio upande ambao Stars walianza na Haji Mnoga ambaye kwangu mimi simtazami kama ni mchezaji ambaye anafiti lile eneo. Yaani nikimuona umbile lake na aina yake ya uchezaji, nadhani ni mchezaji ambaye ipo siku tutakuja kupata kilicho bora kutoka kwake endapo kama tutaanza kumtumia kama center back, kama mlinzi wa kati. Namuona ni mchezaji wa aina hiyo, lakini kwa upande wa fullback bado sidhani kama ni mtu sahihi sana, na mwalimu aliliona hilo Niger akamhamishia Victorien Adebayor kule, na umeona namna ambavyo walinufaika mpaka pale ambapo mwalimu Kim Poulsen akalazimika kufanya mabadiliko na kumtambulisha kwenye mchezo Kibwana Shomari ambaye amemalizia hafu ya kwanza.
Kuna namna umakini unatakiwa kuongezeka dhidi ya Daniel Sosa Salama Ngale ambaye amevaa jezi nambari 3 aliyefunga goli moja, kwa sababu licha ya kuwa amefunga lakini si mara moja wala mara mbili ameonekana kuwa na uwezo mzuri wa kumchungulia Aishi Manula.
Yes, Yes, na hii pia ni aina ya Niger. Yaani mpira wao ndio huko hivyo. Akishindwa kukufunga kwa njia ya kupiga pasi basi watakushambulia kutokea mbali, kwa maana kupiga mashuti. Yes, wamethibitisha wameweza kupiga mashuti ambayo yamepita na yametokea nje ya 18. Kwa hiyo kwanza umakini wa Aishi Manula kwenye eneo la kukaa golini, kwa maana kaa katika engo ipi, lakini hoja ya pili namna gani ambavyo walinzi na viungo wa chini, kwa maana wale walinzi wa kati na viungo wa chini wataeneza mazingira kiasi gani ya kumfanya kutokuwa huru kwa kumnyima nafasi ya yeye kuweza kupiga mpira kirahisi zaidi.
Na hao ni baadhi ya wachezaji ambao wako bench Salama Ngale. Kwa namna unavyowatazama, unadhani kuna yoyote ana chochote cha kuongeza kwa namna ulivyoona Stars kipindi cha kwanza na pengine kwa uhitaji wa mchezo wenyewe kuelekea kipindi cha pili?
Mabadiliko ambayo nilitamani kuona yakitokea yameshatokea. Yes, hata eneo la katikati Mzamiru pia ameingia na eneo pia ulinzi wa kulia limeshatokea.
Ya Mzamiru.
Kwa hiyo yatakayotokea huko mbele tegemea pia na upo kwenye kipindi cha pili.
Aidan.
Yes.
Kati ya wale wa nje unaona kuna yoyote ambaye ana chochote cha kuongeza au unaona mchezo unamhitaji?
Moja kati ya vitu ambavyo kwa muda mchache ambao nimepata nafasi ya kutazama mechi tumeonekana kuvikosa ni kwenye utunzwaji wa mipira kwenye eneo katikati mwa kiwanja, eneo la kiungo, bado hatujafanikiwa kutunza sana mipira na tayari kuna mabadiliko ambayo mwamuzi
Ambapo awali wakati tunazungumza kwa mchezo wa leo, kwa namna ya watu waliowekewa Mohamed Hussein na Mnoga, pengine katikati ndipo palikuwa na uwezekano mkubwa wa kuamua mchezo.
yes, lakini imekuwa ni tofauti. Tunapoteza mipira mingi sana katikati, lakini pia ukiangalia hata ile mipira mirefu ambayo tunapiga kwenda kwenye eneo la pili la wapinzani, kwa maana kwenye eneo letu la ushambuliaji still hatujafanikiwa tena pia kutunza mipira.
Haiwafikii walengwa.
Mipira mingi ambayo inapigwa kule imekuwa rahisi kwa walinzi wa Niger kuweza kutunyang'anya na kuanzisha mashambulizi. Kwa muda mwingi unaona kazi kubwa ambayo walinzi wa Niger wanaifanya ni kwenye kuanzisha mashambulizi, kwa sababu imekuwa rahisi wao kuweza kuwanyang'anya mipira washambuliaji wa Stars. So ningependa kuona tunaingiza mtu ambaye atakwenda kwenda kuongeza huo utunzaji wa mipira hasa kule mbele, na naona mtu kama Kevin John pia anaweza kuwa ni mtu sahihi kuingia. Spidi yake inaweza kuwa ufunguo kwetu sisi kuanza kupiga mipira mirefu zaidi tukimtumia yeye na Simon Msuva ambaye mpaka sasa hivi bado sijaona tukinufaika sana na silaha yake kubwa ambayo ni speed. So kwangu nadhani kwenye midfield tayari mwalimu amemtambulisha Mzamiru Yassin ambaye labda anaweza akaofa hicho kitu
Mzamiru Yassin. Nilikuuliza wakati uko off air kama pengine unaona nafasi yake
ya, lakini kwenye eneo la ushambuliaji nahisi kuna hiyo haja ya kumuingiza mtu mwingine ambaye ataweza kuongeza utunzaji wa mipira, lakini pia ataweza kuondolea utulivu walinzi wa timu pinzani, kwa sababu ukiangalia muda mwingi walinzi wa Niger ni kama wamekuwa comfortable sana na wamekuwa watulivu.
kwamba Mpole na Samatta hawajawapa cheche inavyostahili,
Yes, so far sijaona wakiwaondolea huo utulivu. Kwa hiyo tunahitaji mtu mwingine ambaye ataweza kuwafanya kuwa busy na kuwanyima ule uhuru au kuokota mipira na kuanzisha mashambulizi kuja kwenye eneo letu.
Naam, shukrani sana. Tumalize hivyo baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni Aidan Mlimila akimaliza hivyo, lakini pia tulikuwa na Salama Ngale. Jina langu ni Kennedy.